KTN.
Tension was high at the Kapsabet County Referral Hospital in Nandi County as furious activists and residents stormed the facility, demanding answers over the mysterious disappearance of a 4-day-old baby boy, Blessings Jepkirui, who vanished without a trace 3 weeks ago. Now, the angry protesters insisted the hospital needs to come clean on the matter. Elvis Kosgei has that story.
The protesters allege that the baby disappeared from the hospital's maternity ward and are now demanding justice. Activists and family members from Uasin Gishu and Nandi counties have vowed to keep demonstrating until the matter is resolved.
Sisi kama watu wa Kurgung Surungai wote tunalilia hii familia sana, kwa sababu ni familia hawajiwezi. Kufika hata Kapsabet imekuwa shida. Tumekuja asubuhi, mama mtoto akilia, akijiuliza mtoto yangu alienda wapi. Tafadhali serikali tunawaomba kwa njia ya unyenyekevu, mtoto ipatikane.
Let's make sure that we clean the menace of the hospital. Tuhakikishe wale watu, the nurse in charge, the social worker, the security ambaye aliclear mpaka mtoto atoke, hawa ndio watatusaidia kutuonyesha mtoto ako wapi.
Nandi CEC member Freddy Kiptum has pledged to collaborate closely with the police to unravel the mystery.
Tumeona kulikuwa na upungufu katika hospitali, kulikuwa na upungufu hata jinsi ambavyo mtoto alitoka kwa hospitali mpaka akafika nje.
Hii ni safari yenye hatutachoka, and it is not a propaganda. Ingekuwa propaganda kama mtoto ananyonya, but mtoto anyonyi, na kama ananyonya tujue ananyonya matiti ya nani.
Police have already arrested 6 suspects linked to the incident and have urged residents to cooperate and ensure thorough investigation.
Mpaka saa hizi there is a lot of progress. Kuna watu ambao tuko nao watu kama watu sita ambao wanaendelea kutusaidia na uchunguzi. Matumaini yetu ni kwamba hivi karibuni tutaweza kupata ni jinsi gani ambayo hiyo mtoto aliweza kupotea na mwishowe tuweze kupata huyo mtoto.
As a hospital, we are committed towards ensuring that everybody gets justice, the image of the hospital is restored. So we are not protecting any staff. And at the same time, we are asking the investigative organs to fast-track investigations so that we conclude this matter.
Residents now wait anxiously for justice to prevail. Elvis Kosgei, KTN, Nandi County.
Still to come, 35 private hospitals accused.